Sahau, sitasahau, mimi siwezi sahau mema umenitende, sitasahau, mimi sitasahau, siwezi sahau mema umenitendea. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe tena. I'm humbled to stand before you, to stand before God and before church for the first day of the month of February, the year 2026. Glory be to God. Praise the name of God. Tumeona ukuu wa Bwana in January. Imekuwa good for me by the way, hata kama tunaweza rudishwa kwa January. I liked it. Praise the name of God. Nimeipenda sana kwa hiyo saumu tumeenda. Sijaipenda tu hivyo bure. Ni kwa hiyo the first thing tumeenda hiyo saumu. We have break the saumu, we have break the camp. Naambia Mungu ni asanti na sifa na utukufu zimrudie. I have enjoyed the fasting. It has been good for me. Namshukuru Mungu na ninamwambia ni asanti, na kama anaweza turudisha kwa January, I can do it again. Praise the name of God. Namshukuru, namwambia ni asanti kwa hiyo wema wake na kuwa pamoja na sisi na kutupea hiyo neema. Ilikuwa neema lakini haikuwa neema ya kawaida. Praise the name of God. Haikuwa neema ya kawaida. It was a divine grace. Praise the name of God. Namshukuru, namwambia ni asanti kwa huo wema wake, na ninajua atatufanyia makuu, atatutendea makuu, because the breaking camp is not important. The breaking fasting or your psalm is not important. The important thing ni kuwa na progress. Praise the name of God. Ukuwe na progress, ukuwe umepelekwa kiwango kingine, ukuwe umepelekwa mahali pengine, vyenye ulikuwa January si vyenye umeingia February. Mungu amekupeleka kiwango kingine which will give you the motive to continue and to love more fasting or being in the presence of God. Praise the name of God. Kwa hivyo uzuri si nimemaliza 21 days. Praise the name of God. Uzuri where I was si kwenye niko sahi. Okay, I might be not where my God wants me to be, but at least I'm not where I was. I'm somewhere else. Niko kwa kiwango kingine. Praise the name of God. That is the important thing. That is the important thing. Lazima ukuwe na progress ndio uweze kuendelea na kumtafuta Mungu zaidi. Hata kama ni kidogo, lazima ikuwe na progress ndio ukaweze kumtafuta na kuseek our God. Ukuwa na furaha ukijua kama amenifanyia hivi, kama nimeona this progress, then I can do more ndio nijipate mahali penye Mungu wangu anataka. Praise the name of God. So wacha tumwaminie Mungu na tukuwe na imani kwake Mungu, imani tena sana, ndio tukuwe na progress, tumwaminie Mungu ati ya kwamba yale tulimuomba kama mtu binafsi, kama kanisa, kama watoto, tumwaminie, tutakuwa na progress. Kila mtu atakuwa amefanyiwa fulani, na kama kanisa pia tutakuwa tumefanyiwa. Praise the name of God. Maana it's not in vain. Isaiah 45:19 inasema it's not in vain kutafuta Mungu. Praise the name of God. Yeye ndiye alisema it's not in vain, na hajasema umtafute bure. Praise the name of God. Hajasema umtafute bure. It's not in vain. Ukitafuta Mungu kutakuwa na reward. Praise the name of God. Wacha tumwaminie Mungu na ninajua atatupeleka mbali. My sermon today is roadblock in the presence of God. Roadblock in the presence of God. Praise the name of God. Tumetoka kwa saumu, no, tuko another season. Praise the name of God. Tumetoka kwa saumu, tume break ya January, lakini hatuja break kumtafuta Mungu forever. Praise the name of God. We will continue seeking God. Na ndio maana nawaambia roadblock, kuna roadblock Zinatuzuilia kumtafuta Mungu, lakini sisi tumesema hatutazuiliwa. Praise the name of God. Kama hujazuiliwa kumtafuta Mungu Januari na umeweza kutembea na yeye hiyo safari ya 21 days na uko hapa bado mzima na umesimama, ni nini ingine itakuzuilia kumtafuta Mungu? Praise the name of God. Usikubali kuzuiliwa kumtafuta Mungu, usikubali kuwekewa roadblock, usikubali kuwekewa kizuizi kumfika mahali Mungu anataka ama kutafuta uso wa Bwana. Praise the name of God. Vizuizi ni za aina nyingi tunajua, lakini tusikubali on our way. We have to seek. We have to seek. Seek our God. Seek his presence. Praise the name of God. We walk with his presence. We eat his presence. We think his presence. Praise the name of God. And when we walk or when we have the presence of God, nothing we cannot do. Praise the name of God. So we will not allow anything to block us to seek the presence of God. Exodus 33:15 to 19. Exodus 33:15 to 19. Moses alimwambia Mungu, if your presence is not with me or with us, we will not live from here. Praise the name of God. Huyo ndiye ni Musa aliambia Mungu, kama utoke hapa na sisi, kama uwepo wako, okay, uwepo wako utoke hapa na sisi, utembee na sisi, na kama hatuna uwepo wako ama hatuna wewe, sisi hatuendi. Praise the name of God. Tulimwaminia Mungu hivyo Januari, tukamwambia if your presence is not with us in the year 2026, usikubali twende 2026. Lakini alituahidi. We had covenant with God ya kwamba atakuwa na sisi 2026, na akatuahidi 2026 is our year of blessing. Praise the name of God. Na ndio maana tulitembea na yeye, tumeweza kutembea na yeye hii safari. Januari sasa imeisha na tuko February, tumekuwa na yeye. Kwa hivyo yeye ametuonyesha kweli, it is through this, his presence is with us. Praise the name of God. Mambo ni mengi imetupata kwa njia, mambo ni mengi imekuja kutuzuilia, lakini Mungu amekuwa pamoja nasi. Mimi kama binafsi, kama kanisa, kuna venye namuaminia Mungu, lakini mambo ni mingi imetupata kwa njia, lakini tumesimama, tumekataa kuangushwa na yale mambo shetani analeta kwa njia. Praise the name of God. Tumekataa kuzuiliwa, tumekataa kuwekewa roadblock. Praise the name of God. Tumesema tunatembea na Mungu wetu hadi tamati. Praise the name of God. Don't relax. Praise the name of God. Sahi tuko na moto wa prayer and fasting. Praise the name of God. Usikubali kuzimwa. Praise the name of God. Keep your fire burning. Keep your prayer. Continue with prayer. Continue with fasting. Usikubali tangazo ingine. Make your own time. We are mature. Make your own time. Tafuta Mungu kabisa. Keep your fire burning. Don't let the devil to defeat you. Continue defeating devil. Juu sasa yako na mauchungu. Tuliweza aje? Tumeweza na tumesimama tukiongozwa na Roho wa Bwana. So let us continue defeating devil mpaka tumkanyangie chini kwa miguu yetu, mpaka akiwa huko kwa barabara anasema wale wachana na wao. Praise the name of God. That is possible.
Amen.
Praise the name of God.
Amen. Amen.
Tuendelee kumdefeat the devil niguo atuorotagire haraihu, anasema wale wachana nao, lakini hasemi kwa sababu, lakini yeye anajua wale wameniweza. Praise the name of God.
Amen.
Continue praying, fasting, find your own time to speak to your God. Keep always the presence of God. Be in the presence of God always. Praise the name of God.
Amen.
Usikubali moto wako uzimwe ni chochote ama ni lolote. Ukienda kukwazwa, kumbuka, I will continue defeating devil. Praise the name of God. Chochote kikuja kwa njia zako, kumbuka, mimi sitashindwa, mimi ni mshindi.
Amen.
Na wewe shetani, nitaendelea kukuaibisha. Praise the name of God.
Amen.
Continue keeping your fire burning. It is now the time. Venye tu tumesema tumwaminie Mungu. It's now the time. Kile Mungu ametuahidi, kile tumemwaminia, we have to go and conquer our land. Praise the name of God. This is now the time we go and conquer our blessing.
Amen.
Praise the name of God.
Amen.
This is now the time, not March or May. Praise the name of God.
Amen.
Ametuonyesha mkono wake. Januari tumetembea na yeye na tumeona ukuu wake, na tukisimama hapa kwa testimony tunasema jina lake liinuliwe na lisifiwe milele, maana ni yeye ametenda.
Amen. Amen.
Praise the name of God.
Amen.
Now have faith, enough faith, strong faith to go and conquer what he promised to you. Praise the name of God.
Amen.
Or what you agreed with him. Praise the name of God. It's now the time. Go, keep going. Don't turn back. Don't ndukehũgũre, usiangalie nyuma. Go and conquer what is yours. Usiangalie mwingine ama mwenzako. It is now you alone. You have to go and conquer what is yours. Praise the name of God.
Amen.
Some of us, we want marriage. Some of us, we want blessing. We need more, more from our God. Praise the name of God. Na unajua hii hauwezi pewa na Mungu, ile na mtu, ile kitu unahitaji ni Mungu na wewe mtembee na yeye, unamwambia it's now the time.
Amen.
I will conquer what is mine. Praise the name of God. As long as you have faith, as long as you have faith, nothing impossible. Praise the name of God.
Amen.
The Lord you there is okay. I'm calling it a lad, but it's not the little lad, but there is a lad you trust your God with. Mambo mengi mmemwaminia Mungu. Kuna watu wanataka kupelekwa kiwango ingine, kuna watu wanataka kufanyiwa hivi kwa biashara, kuna watu wanataka kufanyiwa hivi kwa maisha yao. Kama kanisa kuna mambo mingi tumemwaminia Mungu, na ndio maana tunamwambia it's our time we go and conquer what is belong to the church in the mighty name of Jesus. This is now the time of this church to get or to receive what is ours. Praise the name of God.
Amen.
Na ni wakati huu, na kama sio sasa, ni sasa hivi. Praise the name of God.
Amen.
Make sure you have progress for you to have motive to continue seeking God. By the way, nimesema by the way, the big deal sio 21 days. You can have 21 days or a month or years, but hakuna kitu umefanya. Praise the name of God.
Amen.
Unaweza kuwa na one day ama 2 days na ikuwe maombi yako ama kunyenyekea kwako ama kuomba kwako kumeguza Mungu kuliko 2 years or 1 years umekuwa kwa Mungu. Praise the name of God. Unaweza kuwa unatuambia sisi kama watu uko kwa Mungu, lakini tukiangalia tabia yako haituelekezi. Praise the name of God. Lakini ikiangalia matendo yako yenye umenifanyia, your character is you. Praise the name of God. In short, your character is you.
Amen. Amen.
Hufai kuniambia umeokoka, but your character zinaweza niambia umeokoka. Praise the name of God. Let us be faithful. Let us have faith. Let us have good character. Okay, when you have the good character, wewe ukisema wewe umeokoka ama umefanya mambo ama umefunga ama umefanya nini, your character inatuambia who you are. Praise the name of God.
Amen.
Yes, tumekuwa, yes. For example, for me, bado sijafika mahali Mungu wangu anataka nifike. I'm still pressing on. Praise the name of God. Kama kanisa, we are still pressing on. Kama wewe binafsi, you are still pressing on to be where your God wants you to be. Praise the name of God. In the Isaiah, tumesema in the Isaiah 45:19, I have not spoken in secret from somewhere in the land of darkness. I have not said to Jacob's descendants, seek me in vain. I, the Lord, speak truth. I declare what is light. We all know that it's not in vain to seek God. Lazima mtafute mpaka apatikane. Na sio rahisi by the way Mungu kupatikana. Praise the name of God. You have to work hard ndio upate Mungu, ndio upate baraka zake. Anasemanga yeye haachiliangi baraka zake ovyo ovyo. You have to work on them. Praise the name of God. You have to show God your seriousness. Praise the name of God.
Amen.
And we have things that block us in the places of God. Things that block us to be in the places of God. Praise the name of God. Kuna mambo kadhaa inatuzuilia, inatuwekea na ni zako wewe mwenyewe binafsi.
Amen.
Zingine tunasema ni shetani na okay, It might be devil, lakini ni vitu hata wewe mwenyewe unaweza zuilia, unaweza shika ukanyangia chini. Praise the name of God. I remember the story of Jacob and Esau. When Jacob was coming back from his uncle Laban, aliambia Mungu, wakati wa kurudi kwa mama yangu umefika. Najua wakati wa kurudi kwa mama yangu umefika. Remember, we have covenant. Praise the name of God. Hiyo maandiko inanipeanga nguvu. Juu Jacob, wakati Jacob alikuwa anataka kufanya kitu, alikuwa anaambia Mungu, remember, I'm not die because we have promise. Praise the name of God. Remember, I not die because we had promise, me and you. Kwa hivyo hata wewe ambianga Mungu, majaribu yakikuja, remember, mimi sitaanguka. We have promise. We have covenant. Praise the name of God. Covenant is better things.
Amen.
Unakaa ukiremind Mungu, remember mimi sikufi. Naweza kuwa nimekuahidi, kuna kitu nimekuahidi. Praise the name of God.
Amen.
Lakini wakati wako unasikia ni kama nafifia na kufa nguvu, unaambia Mungu, remember kuna kitu Hellen aliniahidi na mimi sitoki dunia kama hajaniletea. Praise the name of God. Lazima aniletee ile kitu aliahidi.
Amen.
Kwa hivyo mimi na yeye kuna kitu imeniweka kwa hii dunia na ni lazima aniletee kabla nikufe. Praise the name of God. Hiyo inaendelea kukuweka kwa hii dunia.
Amen. Amen.
Praise the name of God. That is a covenant inaendelea kukuweka dunia, na mimi naendelea Mungu, na wewe unaendelea kuniombea, na mimi napata hiyo kitu nikuletee what I promised you or the covenant you had.
Amen.
Praise the name of God. As Jacob alikuwa anaambia Mungu wakati alikaribia kufika kwa mama yao, aliambia Mungu, remember nakuta brother yangu Esau.
Amen.
I remember what I did for him. Na alikasirika, na ndio maana nilitoka kwetu nikapotelea kwa my uncle. Lakini remember, we have the promise. Asiende kuniua kwa sababu yale uliniahidi bado sijatimiza. Praise the name of God. Hiyo ni agano ingeweka Jakobu kwa hii dunia mpaka itimie.
Amen.
Praise the name of God.
Amen.
Lakini little, little he did not know ya kwamba anaogopa Esau na yenye atapatana nayo usiku ndio baya kuliko Esau. Praise the name of God.
Amen.
Tunakumbuka the story, walisumbuana na malaika the whole day. By the way, the Bible hata inamuitanga he don't call that man angel, he call, inamuita mtu, he was a man. Walisumbuana na yeye the whole day mpaka akamvunja mguu. Praise the name of God. Wakati hata Jakobu alikuwa anapanda Mesopotamia, ni guthuathuaga.
Amen.
Praise the name of God. Kwa yeye alikuwa anaogopa Esau venye ataenda kumfanyia, lakini hajui kuna mwingine mbaya kuliko Esau.
Amen.
Praise the name of God.
Amen.
Usiogope, usiogope yenye iko mbele yako. Praise the name of God. Ogopa Mungu ũrĩa ũngĩkũgwaca ũmũthĩ na akũhonie. Praise the name of God. Ũrĩa ũngĩkũgwaca ũmũthĩ kana akũhararia andũ, lakini ako pamoja na wewe, hakuna mwingine anaweza kufanyia mabaya.
Amen.
Praise the name of God.
Amen.
Muaminie Mungu mwenye amekupea nguvu, mwenye amekuinua, mwenye amekupeleka for 20 days, 21 days, mavidodo ulikuwa nayo ama magonjwa iko nayo magoka kwĩyumĩria. Praise the name of God. Tugaga nĩ ngoma agĩikia thari.
Amen.
Praise the name of God. Lakini anafikanga kama amechelewa. Mungu anakuanga pamoja na wewe na uko na covenant na Mungu wako, kwa hivyo hawezi kufanya vibaya.
Amen.
Praise the name of God.
Amen. Amen.
Tumwaminie Mungu maana yeye ni mwaminifu.
Amen.
Things number one that block us to be in the places of God is sin. Praise the name of God.
Amen.
Dhambi. Praise the name of God. Dhambi ni kitu unaweza jizuilia.
Amen.
Praise the name of God.
Amen.
Ukisaidiwa na Mungu, kama uko na Mungu, kama Mungu ako pamoja na wewe, anaweza kuzuiliwa. Ona angĩkorwo nĩ ihĩtia rĩhana atĩa rĩrathiĩ gũkwa. Remember what he told, alikuwa anaitwa nani huyu? Abel. Remember what he told Abel. Makosa imekugoja kwa mlango, menyerera matigagũkĩrie hinya. Praise the name of God. Lakini kama yeye Kain, huyo Kain na Abel, sasa Kain, lakini ni kama hakuelewa vyenye Mungu amemwambia.
Kain ndiye aliambiwa yes.
Praise the name of God. Mungu alikuwa amemualert ajaribu sana vyenye atajizuilia hiyo makosa. Praise the name of God. Lakini aleta ukaidi wake na malingo yake, he did the sin.
Amen.
Praise the name of God. In the book of Act 3:19, Act 3:19 inasema, repent then and return to God so that your sin may be wiped out.
Amen.
What things of refreshing may come from the Lord. Praise the name of God.
Amen.
Repent then and return to God. Praise the name of God. Makosa yenye nimefanya, makosa yenye umefanya, makosa tumefanya kama na kanisa. Mungu anatuambia repent and come back. Praise the name of God. Gutire rĩhia Ngai witũ atohagĩra.
Amen.
Hakuna makosa Mungu wetu hawezi samehe. Augaga ona mangĩkorwo matunĩhĩte ta kĩ, he forgive. He is God of mercy. He is God full of mercy. Praise the name of God.
Amen.
Na yeye ndiye alituumba, ndiye alikuumba, anajua your weakness.
Amen.
Praise the name of God. He can forgive any sin, but nawe ujue kila kosa liko na consequence.
Amen.
Praise the name of God.
Amen.
Atakusamehe lakini atafanya nini? Hatasahau, utalipia. Lakini because he is God of mercy, no oke na ariganĩrwo tondũ Ngai witũ nĩ wa tha nyingĩ. Praise the name of God.
Amen.
Number 2, self-righteousness. Self-righteousness. Luke 18:10. Self-righteousness. Luke 18:10 kuendelea inasema, this is story of two men went up to the temple to pray. Praise the name of God. One was Pharisees, the second was tax collector. The Pharisee stood by himself and prayed God. I prayed, God, I thank you for what I have not like other people. And I wondered, how do other people look like? Praise the name of God. This Pharisees anaambia Mungu, I'm not like the other people.
Amen.
Praise the name of God. Watu wengine tuko hivyo.
Amen.
They never humble. Wanaonaga wewe tu ndio uko na makosa, lakini yeye akifanya makosa ni sawa. Praise the name of God. Lakini wewe ukifanya makosa, anakuanga the first kupoint.
Amen.
Praise the name of God. Hiyo ndio Mungu hapendi.
Amen.
Be humbled always. Nikifanya makosa, jua hata wewe unaweza fanya. Praise the name of God. We are all human beings. Praise the name of God. Kuna wakati Kimata alitoka shule hii wiki akakuja akaniambia, "Mom, listen but not judge." Praise the name of God. Huyu mtoto ameniambia aje?
Amen.
"Mom, listen but don't judge." Praise the name of God. Huyu mtoto sijui alikuwa ametoa hiyo wapi, ama alisoma shule ama ni wapi.
Amen.
The same case hapa. Listen but not judge. Naweza kuta nikuambie makosa yangu, nikuambie makosa ya apostle, nikuambie makosa ya mtoto ama mtu mwingine yoyote. Praise the name of God. Ama ya neighbor, mtu mwenye hata yuko hapa. Praise the name of God. Listen but not judge. Praise the name of God. Inaweza kuwa leo ni mimi, inaweza kuwa kesho ni wewe. Praise the name of God. Be humble. Ama unaambia mwenye nakupea, yes, alifanya hivyo, maybe it was mistake. The guy will not repeat that mistake again. Praise the name of God.
Amen.
But akamwambia Mungu, God, I thank you that I'm not like other people, robbers, evildoers, adulterers, or even like this tax collector. Praise the name of God. Imagine mpaka anaambia Mungu na huyu hata pia tax collector, he went to the temple to pray. He was there in temple akiomba, lakini yeye anajiona mzuri sana, anaambia Mungu, even I'm even better than this person. Na hata ajui hiyo siku yake labda ndio ya kuokoka, hajui. Ukiona mtu kwa nyumba ya Mungu, praise the name of God, hajaletwa, especially mtu mzima hajaletwa, maybe kuna makosa alikuwa maybe kuna okay, hajazoea kwenda kanisa maybe, lakini wakati umemuona kanisa, ufai kumtoa, unafaa kumshika, unamhold vizuri, anajipeleka mbele ya Mungu vizuri. Kama umeokoka, okay, you try your best na yeye apate wokovu. Praise the name of God, but not to judge. Praise the name of God.
Amen.
Hata anaambia Mungu, I fast twice a week and give 10 of all I get. But Mungu alikuwa anamwangalia tu, hakuwa anamjudge. Mungu wetu anakuanga tu pia mwepesi wa kusikiza tana, wa kusikiza sana. Na ndio maana tunaambiwa kuwa mwepesi wa kusikiza lakini si wa kuongea. Praise the name of God. But the tax collector stood at a distance. He could not even look up to heaven. Imagine, that is humbleness we require. Praise the name of God. Mpaka kuangalia juu, kuomba, unaogopa kwa vyenye unaona uko na dhambi. Praise the name of God. That is the humbleness our God require from us. Praise the name of God. Humble yourself.
Amen.
Usiende mbele ya Mungu na kiburi. Hapo mpaka kuangalia.
Amen.
Na ndio maana tunaambia nyenyekea ama upungue sana, sana na yeye Mungu aongezeke. Praise the name of God.
Amen.
This guy was very humble, hata kuangalia mbinguni akiomba alikuwa tu na anasikia tu uoga kwa vyenye alikuwa anajiona mwenye dhambi. But beat his breast and said, God, have mercy. Imagine, he was a man of few words. Praise the name of God. A few words with a full of knowledge. Praise the name of God.
Amen.
Alimwambia Mungu, have mercy on me, a sinner. Praise the name of God. Ni nini itafanya Mungu asibariki ama aokoe huyu mtu ama hata amchukue ampeleke mbinguni hivyo na mwili?
Amen.
Praise the name of God. The man was a man of few words, very humble.
Amen.
Please have mercy on me, a sinner. Huyu mtu, huyu tax collector alikuwa anajua our God is God of mercy. Hata nikiwa na makosa inakaa namna gani, hata nikiwa nimekosea watu wangapi, nikikuja mbele yako Bwana, you are full of mercy na ninajua utanisamehe. A sinner. Praise the name of God. Huyu mtu hakukuwa na kizuizi cha kuzuilia Mungu amsamehe. Praise the name of God. Number 3, bitterness and unforgiveness. Bitterness and unforgiveness. In the book of Mark 11:25. Book of Mark 11:25. Inasema, and when you start praying, if you hold anything against anyone, forgive him so that your Father in heaven may forgive you. Praise the name of God. And when you start praying, if you have hold anything against anyone, forgive them so that your Father in heaven may forgive your sin. Praise the name of God. Hiyo verse imejiexpress vizuri. You have to give one another. You have to forget. Okay, don't say umenisamehe, lakini hiyo bado inakuuma ama unaenda ukisema, praise the name of God, hujanisamehe bado. Forgive me from the bottom of your heart. Praise the name of God. Forgive and forgive and forgive. Now the more una forgive others, the more God continue forgiving you. Praise the name of God. Number 4, lack of desperation for God. Lack of desperation for God. Psalms 42:1-2. Inasema, Psalms 42:1-2. Lack of desperation for God. As the deer pant for stream of water, so my soul thirsts for God, for the living God. When can I go and meet with God? Praise the name of God. This is Daudi. This is David. In the Psalms 42:1-2, anasema he has desperate for God. Praise the name of God. Sisi watu wa dunia tulichukua dunia tukaiweka kwa moyo, tukiheberia thĩ. Yani we are desperate for the kingdom we are living today. Praise the name of God. Instead of having desperation with God, instead of allowing heaven to interfere with our life, we are now interfering with the kingdom here on earth. Praise the name of God. Wengi tuko hivyo. Tuliachana na ya heaven, sasa ya dunia ndio imetubeba zaidi. Lakini Daudi hapa arauga, I'm so thirsty. Niĩ ndĩmũnyoteire, nĩ ndĩmũnyoteire Ngai wakwa. Ĩ nĩrĩ ngoka ngũthathaiye mbere yaku. Praise the name of God.
Amen.
Akona kiu na Mungu wake.
Amen. Amen.
Ameallow heaven to interfere with his life. Praise the name of God. Let us allow heaven to interfere with our life, to interfere with all our doings.
Amen.
Praise the name of God. Our business, everything we have, our children, our God tumesema is God of mercy.
Amen.
And when we give our God the chance, you don't know what he can do. Praise the name of God. He can do even more than you think. Praise the name of God. Let us allow him.
Amen.
Let us be thirsty for him, for the word, for the fasting, like the one we had. Praise the name of God. For prayer, for helping others, for giving. Praise the name of God. Hiyo ni ũcio nĩ ũndũ wa kũnyotera Ngai na kũnyotera wega wa Ngai. Anasemanga yale mambo mazuri Mungu alikuwa anafanya ikuwe Tuige hiyo mfano. Praise the name of God. Tufanye yale mazuri. Mimi nikikosea na ukijua wewe ni wa mahasira, jaribu tu, hata kama hujakobolewa uniondokee. Usiniambie maybe mi kitu mbaya, ukosane na Mungu wangu, na hata labda mimi hivyo ndivyo nilikuwa nataka. Praise the name of God. Mimi labda nilikuwa nataka hivyo, nilikuwa nakukwaza, uniambie mambo mabaya, lakini wewe kuna neno ulisikia ukasema unataka kuwa thus tena Mungu wako ni unyote ile gai waku akuja akukoboe, lakini naye shetani ni nani?
Amen.
Kuna hizo sasa ma road block, na hizo road block zinakuanga watu. Let me tell you one thing. Hakuna ati road block yenye kama hizo sijui misumari utapata umewekewa hapo mbele yako kama venye magari zinakuanga na polisi. Hapana, hawa watu ndio tu wanakuaga road block. Hao ndio tu hutumika kukukwaza, kukufanya mabaya. Wanazuia ufike. Praise the name of God. Lakini ukijua I'm that kind of a person, all the working neighbor kwa hivyo or someone else, please try to give the space. Unamuondokea kidogo nigetha ukinyanire, alafu kuwa mwepesi wa kusoma neno, wa kuomba na kufunga, na kuwa mwepesi wa kusoma neno, kuomba na kufunga. Hayo mambo mengine Mungu anakujanga akikutoa, akikutoa. If you allow the Holy Spirit to dwell in you, to flow in you, usafisha, hunyenyekesha, unanyenyekea, anakuosha, anakufua ile uchafu yote. Anatuambianga usioshe juu kikombe, osha kutoka ndani. Na ukiosha ndani, juu yenyewe itajiosha, hutahitaji kuosha juu. Praise the name of God. No, let us allow God, let us allow the Holy Spirit, let us allow heaven to interfere with us, na tutaona mambo makubwa na makuu mbele za Bwana. Mbarikiwe.
Amen, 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 amen.